Bismillahi rahmani rahim. Fanama nauma, akalala akapata usingizi. Mungu alimtia usingizi Adam. Fastaiqadha, akaamka Adam baada ya kulala. Faidha inda rasihi mraa kaida, kufungua macho hivi aona mwana wa kike, mtoto wa kike amekaa amtazama namna hiyo. Khalaqaha Allahu min dhilaihi, Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na hicho kibavu chake. Fasaalaha, Adamu akamuuliza yule mwana wa kike, man ant, wewe ni nani? Mraa, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke. Qal, Adamu akasema tena kumuuliza yule mwana wa kike akamwambia, walima khuliqti, kwa nini umeumbwa? Kwa nini umeumbwa? Akajibu yule mwanamke akasema, litaskuna ilayya, nimeumbwa ili utulizane kwangu mimi. Haya ni maneno aliyoyajibu Hawa kwamba nyinyi ndio mmejibu nyinyi wanawake kwamba sisi wanaume tumeumbwa nyinyi ndio mtutulize. Kwa hiyo maneno haya anayoyasema mama yetu Hawa ndiyo nyinyi mnasema kwamba nyinyi wanaume nyinyi, sisi tumeumbiwa nyinyi, nyinyi mtulizane kwetu. Sasa mbona hamtutulizi? Hatutulii majumbani, tukikaa kwenye makochi kama kumewekwa miba, tumekalia makaa ya moto. Bwana, hili swali mimi nimelileta kusudi mjiulize, mtafakari kwa kina. Nani kawavuruga? Mko bize na biashara eh? Mko bize kweli kweli, mwanamke biashara babu, hii utakaa tu wamtegemea Mungu kama goalkeeper, sijui ni kuto kujielewa. Huyo aliyekuumba anakuelewa zaidi kuliko unavyojielewa wewe, kakuwekea utaratibu, una nini lakini mtoto? Samani natumia hii mtoto ili pate kukolea vizuri eh? Kwa hiyo Adamu alijibu, nyinyi kila nyinyi mwaerevu zaidi kuliko Hawa. Hawa akajibu akasema, litaskuna ilaiha, ili utulizane Adamu kwangu. Qalat almalaika, malaika wakasema kumwambia Adamu, yani yandhuruna ma yablughu ilmu, yani wanamwangalia ana kiwango gani cha elimu Adamu. Wakamuuliza, masmu haya Adam, huyo mwanamke aliyokuambia maneno hayo wamjua jina lake ni nani, aitwa nani? Qal Adam akasema Hawa, huyu ni Hawa. Qalu, wakamuuliza tena, lima sumiyat Hawa, kwa nini kaitwa Hawa? Qal, akasema Adam, liannaha khulqat min hayy, kwa sababu ameumbwa kutokana na kiumbe hai. Tupo pamoja kina mama, tupo pamoja eh? Kwa hiyo majukumu yenu mwayaona, mwatakiwa mfanyeje nyinyi? Mume akilia na wewe ulie, akihuzunika na wewe huzunike, akicheka na wewe ucheke. Leo mumeo alia, wewe wacheka, mume acheka, wewe wa... Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Makubwa haya ndio hiyo halo halo, hiyo halo ya Kichina, madong dong wambuha, ndio hii. Asema faqala Allahu, akasema Mwenyezi Mungu baada ya kumuumbia Adam Hawa, akamwambia ya Adam, ewe kiumbe wangu Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo hapo kwenye bustani mpumzike, mle raha zenu, kwa raha zenu, ala rahatikum, kwa raha zenu kaeni peponi, nishakuumbia wewe wa kukutuliza. Nasema hivi ujielewe wewe mwanamke, watakiwa uwe vipi? Sitaki kutumia lugha ya nani hii fupi ya kueleweka. Wewe mwanamke watakiwa uwe vipi? Leo kuna wanawake wengine mabouncer wapiga waume zao mateki na nini. Haya maneno haya utayakuta katika kitabu kinaitwa Qisasul Anbiya, yani visa vya mitume, kilichotungwa na al-Imam al-Hafidh Abil Fida Ismail Ibn Kathir ad-Dimashqi. Hakuumbwa awe ni starehe kwa mwanamke mwenziwe, lakini leo mwanamke kwa mwanamke mtamaliza nyinyi ni watu wazima, msimkasema Bakirwasha hana adabu. Leo wanawake kwa wanawake, mpaka vyuoni wanafunzi wafanya hayo mambo, mke kwa mke, yani mke ni starehe kwa mke mwenziwe. Laana tupu na kuonyesha akhiru zamani ndio ishafika. Yani mwanamke kwa mwanamke wamaliziana shida zao na kila kitu.
Mwanamke hakuumbwa awe ni starehe kwa mke mwenziwe bwana. Mwanamke ni starehe kwa mume babu. Starehe kwa mke mwenzio, wewe una sauti ya kulegea na mke mwenzio ana sauti ya kulegea. Au atajifanya yeye ana sauti nzito kama mume? Haiwezekani mama. Sadaqt, hayakallah. Kwa hiyo wa innama khuliqat litakuna mataa lirajul, mwanamke ameumbwa ili awe ni starehe kwa nani? Kwa mwanaume. Sasa wewe umeumbwa uwe ni starehe kwa mwanaume, inatakiwa uweje? Mbona hui starehe wa balaa, wa kimbembe, wa majanga vipi? Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, dunia ni raha baba, dunia ni raha, ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Pata starehe utakazopata duniani, sijui wala nini, wapanda ndege, wafanyaje, lakini starehe nzuri katika dunia hii, waambiwa wanaume hapa na Mtume, ni mwanamke mwema. Sio kila mwanamke tu, sio kila mwanamke ni starehe, mwanamke mwema. Sifa za mwanamke mwema kwa muhtasar, Mtume anasema idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia waona raha, wacheka cheka, yani mtu atabasamu wacheka bila kuambiwa ucheke, ukimuona tu hivi, kutokana na tabia zake na alivyo, waona raha. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha akutii. Leo wanaume wawatii wanawake, ni wanawake wanataka watiiwe na wanaume, maana wakiwa nyumbani pakutana mafahali wawili hapo nyumbani, kila mmoja ataka atiiwe na mwenziwe. Ndio wanawake leo wamevaa niqabu, wamevaa kila kitu, lakini kamtawala mumewe. Hiyo sio hii mataa aliyokusudia Mtume. Wewe si starehe, wewe mbalaa kwa mume. Idha ghibta anha hafidhatika, ukiwa mbali naye akuhifadhi. Lakini baadhi ya wanawake leo ukitoka na yeye atoka tena, asema hebu asafiri ende huko na mambo yangu mimi. Maana mume akiwa pale ndani ni kero kwako. Balai. Baadhi ya sifa hizo ukimwangalia wafurahi, wa una raha. Na hii ipo mtu ambaye ana tabia nzuri na nini, hata awe mwanamke mwenzio awe mume mwenzio, waona raha hivi hivyo, hutaki hata aondoke pale. Tabia nzuri aliyosifiwa nayo Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini mwanamke kitantarira, lelele lelele lelele, maneno ukisema chai asema cha ng'ombe. Jamani, makubwa haya. Haya, kwa hiyo mwanamke huyu matau ndio mwenye sifa hizo. Walamma kanat almar'a mut'a lirajul, na kwa sababu mwanamke ni starehe, ndiyo tulizo la mwanamume kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Yaani ikiwa nyumbani kuna mafriji mawili, basi friji moja ni wewe. Kuna la kupozea juice, kuna la kupozea maji ya kunywa, kuna la kupozea sijui machungwa na nini, alafu kuna la kupozea moyo ambalo itakuwa ni wewe mwanamke. Kwa nini usiwe friji wewe mama? Wawajiko mtu akiweka hivi aungua. Kwa sababu Mungu amekutaka wewe uwe hivi, yani ametaka wewe uwe hivi, hakukuacha hivi hivi, kakuandaa. Kakuandaa vipi? Mwenyezi Mungu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mungu ni topu bwana kwa kuumba, kwa kutengeneza, namba moja. Kwa sababu amtaka mwanamke awe ni tulizo la mumewe, hakumwacha hivi hivi, akaeka vile vitu vya kumtuliza mume ambavyo vikifanywa vitu vile na mwanamke, mwanamume masikio ya msimama, mashetani yakapanda, akatetemeka, likacheka kama mwenda wazimu vile chizi chizi. Kuna mambo mwanamke akiyafanya mume atulia mwenyewe, kila akitafungua mlango aga mara kumi, natoka mke wangu, natoka mwisho, leo mimi sitoki. Ni kutokana na wewe vile vitu alivyokupa Mungu ambavyo ndivyo vitakusaidia wewe kumtuliza mume ukivifanyia kazi. Na mnavyo Mnavyo. Dada asemaje? Lakini penye miti unkulahu na saraju. Unkulahu na saraju. Fungukeni masikio kina mama. Mambo msiwatafute wachawi, wachawi ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ametaka uwe hivyo, kuna vitu amekupa. Maana hahallahu ma yujammiluha fi khilqatiha, Mungu amempa vitu vya kumpamba katika maumbo yake. Famanahaha riqa wanuuma fi sauti walmalmas. Ya salam ya salam, tabarakallahu ahsanul khaliq. Sheikh ushaoa amiri wangu, wewe cheka tu kwa sababu Mungu akampa kitu gani? Kwanza akampa arika. Arika katika lugha ya Kiarabu tunakuja kwenye raqiqun, yani ule sijui nisemeje mimi baba Kiruwasha jamani, yani ule ulaini. Arika ni ulaini, sijui usofti, sijui nisemeje. Mwanamke ndivyo alivyoumbwa na hata likijifanya la rukaruka hivi ilafanya jike dume, wewe utaitwa jike dume, lakini hutoitwa mume. Maana kuna majike dume akitembea eti na avaka kavaa, yani wanawake kavaa suruali, kavaa sijui kikaoshi, kavaa yani tofauti na yeye alivyowekwa na Mwenyezi Mungu. Wakati mwanamke anatakiwa atakasur, kujivunja vunja na kujimwaga, lakini mbele ya nani? Wewe ni nani bwana? Ndio sehemu ya kutulia mwanamume, jivunje vunje. Leo ataka ukae kama mume umevaa jinsi te, na wengine mpaka kwenye vitanda walala na majinsi. Unyumba mume hapati mpaka atake mke. Ah, inna lillahi. Kama una tabia hiyo iache, ni tabia mbaya sana hiyo mwanamke. Haya, unajua madhara ya kumnyima mzee unyumba? Hiyo ni darasa, sikiliza Radio Imani utaipata inshallah. Kwa hiyo kwatakiwa mwanamke awe arriqatu wa nuuma, Mungu ndivyo alivyomuumba. Hata ujifanye vipi, sijui bamza sijui nini, wewe Mungu alimweka, usijitengeneze vingine. Mke ameumbwa laini, ndipo mume atatulia. Ndio angalia ile midume ile inayofanywa liwatu ile limelegea, limekuja huku kwenye ulegevu ambao anatakiwa awe nao mwanamke, kwa sababu ndio asili ya mwanamke. Mwanamke awe laini, ndio yani ili mume atulizane, atakiwa mwanamke awe laini. Ukimshika hivi soft kabisa, mikono safi, lakini mwanamke awe ni bounce sijui nini, ukimshika hivi kama umeshika mkono wa nini yule, mkono wa nani, acha nyani ile jingine ile inaitwaje ile sokwe, akikushika hivi washtuka hivi jikono ili yatakiwa mke akikushika laini na wewe ukimshika laini, yani akikushika wewe ule mkono ukikupapasa namna hii, kuna anuuma warika soft kabisa, na wewe ukimshika namna hii amelegea mtoto wa kike namna, lakini ukishika wadunda namna hii, hata ile ashki nini inaondoka. Haya ni maandalizi Mungu kayaweka kwa mwanamke, kamweka. Hata ujidai vipi ulete sauti ya kidume, wewe ni mke na ndiyo sifa yako na ndivyo unavyotakiwa uwe, usijibadilishe, ndivyo ulivyowekwa na Mungu. Sasa kwa sababu umewekwa hivi na Mungu, na wewe jiweke hivyo hivyo ili mumeo atulie. So utafute ufundi mwingine tena, utaka kuta ufundi mwingine. Haya tena, nuuma sio katika mwili tu, wa fi sauti, na katika sauti. Mpaka Mungu asema wala takhdhana bilqawli fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, msilegeze sauti zenu kwa wanaume watu kando. Kuna mijitu ina ugonjwa jamani, sauti ilegeze kwa babie sheghele, lakini leo angalia watu wakiongea na simu, halo, habari, sijui mtu alegeza sauti kwa bosi wake, lakini kwa mumewe akiitwa mama Abdalla, he, mnambwai mna nini nyinyi kina mama? Mwenyezi Mungu ni mwema na atabaki kuwa mwema, anatupenda sana. Kaweka hivi kwa sababu, lakini wanawake hawataki. Sauti nzuri haitoi kwa mumewe, Akikutana na mumewe ndo atoa sauti ajifanye naye kama mume, na wala kujilegeza hataki. Siku moja natembea Morogoro sokoni, nikamwona mlokole mmoja wale wa hivi vijirubasha hivi, asema hivi kwa nguvu kabisa, mke wa mtu mkali kama nyuki, lakini shangingi laini kama bamia. Huyu vipi huyu? Nikasema huyu bwana, mara nyingi wenzetu wamesoma soma sana, hawezi kufanya vitu kiupumbavu pumbavu. Nikamfuatilia na umbea wangu niliokuwa nao, nikamfuata, akapiga tena, ndio ikaniingia, la kumbe. Na ni kweli, mtu aweza akamshika mkewe wa ndoa, akamshika hivi akamkunguta kule kabisa, hebu usinishike mimi. Lakini shangingi ukilinyosha mkono tu hivi, wala hujamshika, laanguka lenye pufu. Shangingi laini, mambo ambayo atakiwa awe nayo mke nyumbani. Shangingi yampa mtu pole, wala hakuumia, lakini utapewa pole. Shangingi atamfuta mtu nao machangudoa huko, na elimu ni hizo hizo mnazokaa kwenye kitchen party sijui nini, mkafundia wazichukua akazifanya kazi, bakora zenu mkapigiwa nyinyi wenyewe. Amfuta mtu jasho wala hana jasho, lakini wewe mumeo waingia kazini ana jasho wala huna habari, kazi waongea na shosti. Shosti wajua nini? Mumeo waingia wala huna habari, yani kama hakukuingia kitu chochote. Yani shosti ni bora kuliko mumeo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala huna muda. Au mkanda wa tamthilia za kipuuzi hizo ni bora kwa we Sauda kampokee babako, si utovu wa adabu wewe na nani anayetakiwa kumpokea babake nani? Nani mumewe nani? Alafu akishikwa huko waanza kwenda kutafuta waganga tena. Si uliyataka mwenyewe? Ulilikoroga, ulinywe sasa. Bomu hilo limefumka sasa. Waanza mara uenda kwa shosti huyu, mara kwenda, alafu ukiondoka tu kwa shosti ambia utajiji babu, umelikoroga utalinywa hilo. Ewa. Kwa hiyo na ulaini wa sauti, angalia sauti ya mke na mume ziko sawa? Haziko sawa. Haya, sauti yako waitumiaje kwa mumeo? Mkono wako wa softi wautumiaje kwa mumeo? Huu mwili wako wa softi wautumiaje? Maana huu mwili pia kule kumgandamia mume pia kuna athari zake. Wewe akikusogelea na wewe asogea kando. Na mkono huu wampapasa vipi mumeo? Mkono wako laini na sauti yako iwe laini, waitumie. Ndio vitu ambavyo kaviandaa kwako Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtuliza mumeo, wavitumiaje wewe? Mambo mengine hala hata kikungwi kama mfundaji, si kuna wafundaji, kuna makungwi. Kungwi mwenyewe kutwa ana ugomvi na mumewe. Warazaka halbunyata daqiqa, Mwenyezi Mungu kwa sababu amemwandaa mwanamke akampa mwili, lile jengo la mwili alilojenga tofauti na mwanamume. Jamani, tulivyo sisi na nyinyi hakuna tofauti. Semeni nyinyi, Mungu hakuweka tofauti. Macho ni yale yale, macho lakini mwili ni ule ule, lakini sauti ni ile ile, lakini na nyusi pia ni zile zile, lakini zako zaekwa nini? Zaekwa nini nyusi za mwanamke? Za mwanamume zawekwa? Mwazitoa leo pia hamtaki. Mumeo alikupenda kwa sababu ya nyusi nyingi, leo umeingia kwenye ndoa wenda zinyoa. Jamani, mnani wamepagawa hawa kweli kweli kina mama. Mumeo huna wanja, huna nini, alikupenda hizo nyusi nyingi, leo umeingia ndani kwenye ndoa wenda zinyoa. Yote ni kuiga. Kuiga shosti. Shosti kanyoa na jamani, msiseme nina maneno mengi, twaelimishana. Twaelimishana. Kwa hiyo mwanamke ameumbwa, yani Mungu anajua mwenyewe alivyomuumba, alivyomuweka, hasa mwanamume akimwangalia, ndio maana mkapewa sifa. Ndio maana midume ya kaumu mwenye vijiwe, hata mashehe pia wakaa wakawasifu wanawake wamesifiwa na Mungu mwenyewe kawasifu sana tu. Waambiwa mtoto ana mguu kama chupa ya bia, mtoto namba 8. Ulisikia mtu akamsifu mwanaume sasa, mvulana yule namba 8 yule, ulisikia wapi? Semeni nyinyi mlisikia hiyo? Lakini mpaka hao jamaa wa Bongo Flava, sijui mtoto namba 8 amenizingua, si mtoto Ustadhi yupo huyo hajaoa, nasema hivi ili aoe apate ule uchungu.
Lakini inshallah Mungu atakufanyia wepesi. Sema amina basi. Hii wewe kazi yako kwenda kutandika kitanda ovyo ovyo tu wewe. Kitanda chatandikwa. Alafu lile laitwaje lile bedsheet lile likaandikwa lile pale. Yasmini chanua mpenzi utaniua. Yasmini chanua mpenzi utaniua. Leo hayaandikwi, ni kafukafu tu, mtu akishatandika. Kazi yenu kuandika vinani mle nyumbani vijipepeo vile, mtu akaandika sijui ukiingia hapa umbea uache hapa hapa, hasadi zako maneno gani pale, ingia mjomba wako, ingia babako akisema, mara babako pia akiingia akisoma ni mbea. Baada ya kuandika mambo ya maana mpaka kwenye kitanda, mpaka kwenye makawa, mpaka kwenye vipepeo, makawa hakuna, vipepeo hakuna, imekuwa balaa tu.